Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabbi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Twataka mujue hili leo, mupate hakika, mupate kutaamali haya tunayotamka, mupate kutaamali haya tunayotamka. Mtenda mema kwa kweli, kwa Mola mefaidika.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suala la kwanza ni swala gani ambao kwamba ukimpata imamu yuko kwenye raka ya mwisho, tashahudi ya mwisho, ukisimama kuswali utaketi tashahudi mara tatu? Limefahamika swala? Naam.
Salatul Maghrib.
Mashallah, Allahu Akbar, salatul maghrib. Imekwenda hiyo kama mnavyotuambia wenyewe vijana maskani, eh? Kwa hivyo imeenda. Yaani hapa ni kwamba imamu yuwaswali salatul maghrib, ukija umempata yuko katika tahiyatu ya mwisho, wewe ukaanguka naye, na usawa ni hivyo, pale alipo imamu alipofikia wewe unamfuata. Pia iko tofauti ya kwamba kuna watu wakiingia msikitini washatawadha, imamu yuwaswalisha, amwona imamu yuko kwenye sijida, utaona mtu amesimama bado amsubiri imamu ainuke. Hii makosa. Ni imamu pale alipo, ni wewe ufanyeje? Umfuate. Tumefahamikiana. Kwa hivyo umempata imamu yuko kwenye tashahudi ya mwisho, eh? Ni swala gani tumesema ukimpata imamu hapo itabidi uketi wewe tashahudi mara tatu? Kijana ametujibu kwamba magharibi. Ni kweli, kwa sababu pale umeketi naye kisha utainuka. Sawa, ukiinuka na hizo zingine itabidi ya kwanza uiswali kama ya kawaida, lakini ya pili utaketi tashahud na ya mwisho utaketi atashahud. Utakuwa umeketi tashahud ngapi? Tatu. Barakallahu fik. Zawadi yako hii hapa, bahasha yako, kisha na hapa pia ni mfuko huu pia ni zawadi yako. Afan, barakallahu fik. Swala la pili, waswali swala ya sunna, mara wasikia mamako akuita, je, utaendelea na swala au utavunja swala uende ukamsikize mamako? Haya kijana, haya elekea kule.
Tutavunja swala
Utavunja swala. Kwa nini uvunje swala?
kwa sababu ni sunna, si faradhi.
Barakallahu fik, amepata. Kwa hivyo utavunja swala uende ukamsikie mzazi wako, na hii yote huonesha hima na umuhimu wa mzazi. Kwa mfano, ikiwa swala hata ni swala ya faradhi na uko ndani nyinyi wawili tu, na yeye labda ni mgonjwa, hana namna, labda yataka kuanguka kitandani au ataka kwenda choni, pia si makosa kuivunja swala. Lakini ikiwa ni swala ya sunna, imetokea dharura kwa mzazi wako, anakuita, unaweza kuvunja swala ukaenda ukamsikia mzazi wako pasina matatizo yoyote. Mwenyezi Mungu abariki sana. Njoo chukue zawadi yako inshallah. Hiyo hapo na hii amana yako. Afwan, barakallahu fikum. Tumemaliza kwa siku ya leo. Hao ndio washindi wetu. Lililobakia kwa sasa hivi ni kufungua saumu kwa pamoja. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabbi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Twataka mujue hili leo, Hakika mupate kutaamali haya tunayotamka, mupate kutaamali haya tunayotamka. Mtenda mema kwa kweli, kwa Mola mefaidika.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi.
Naam, alhamdulillah, tunaendelea na zoezi letu la kufungulisha watu saumu, na bado kwa siku ya leo ni ile ile familia iliyoko Canada. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Safari hii vitu vya kufungulia mwadhini tumeviweka kwa packet kwa sababu ya kuzidi kuimarisha hifadhi na usafi, kwa sababu tumeonelea kuviweka vyakula wazi kuna maradhi huweza kusababika kwa kupitia kwa nzi. Tukaonelea kwamba tutie kwenye packet ili patikane usafi na nidhamu. Lakini viliomo ndani vile vile, sambusa ziko, kababu ziko, kaimati ziko, katlesi ziko, bajia ziko, viazi vipo. Mwenyezi Mungu aibariki familia hii ya Canada na mwingine yote atakayesimama na sisi. Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya kuigwa mifano ni kama haya, kwa Mola takujalipwa usiyoyatarajia, kwa Mola takujalipwa usiyoyatarajia. Kwa anayetaka kujua ni pepo tajipatia.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabbi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Tunawapa shukurani walosimama kwa hili, izidi yenu mizani kesho kwa Mola Jalali, izidi yenu mizani kesho kwa Mola Jalali. Muwe na tumwa amini kipenzi chetu Rasuli.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabbi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Dua tunawaombea kwa Mola alo karima, muzidi kuendelea kutenda yaliyo mema, muzidi kuendelea kutenda yaliyo mema, nyuma musijeregea, musonge mbele daima.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.